Nataka size tofauti tofauti.
Size ya juu na hii size ya chini kabisa.
Au mmeleta za saba?
No, na nani wanatengeneza? Hii ni zile production za mwanzo kwenye kile kiwanda cha nani cha magereza. Hii ni kile kiwanda ambacho kilikuwa magereza awali. Baada sasa ya kiwanda kipya, product hizi zinakuja hivi.
Na wameanza na nani za ladies. Unajua wanaanza vya.
Nirudie tena kumtambulisha Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, dada yangu Jenista Mhagama. Na mimi niseme Mheshimiwa Waziri, nahisi kwamba kutakuwa na vikao kadhaa ili jambo hili liweze kukaa sawa. Nafikiri kama wajumbe, na mnavyojua Mheshimiwa mgeni rasmi kwa hulka yake hatachukia kama kikao hiki kitatoka na azimio kwamba vikao vyote vinahusu sekta ya ngozi, basi ili wajumbe wasije wakapata mkanganyiko, viwe vinafanyikia Mwanza. Na historia inaonyesha tokea awamu ya kwanza wakati wa Mwalimu, Mwanza ilikuwa earmarked kama eneo ambalo linatakiwa kuwa na ubobezi kwenye sekta ya ngozi. Hata ikajengwa kiwanda kikubwa cha ngozi ambacho sasa kimekufa, lakini kiko mbioni kufufuliwa. Lakini hata chuo ambacho kwa sasa ndio kimebobea kwenye kufundisha utaalamu wa ngozi kipo Mwanza. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kama itakupendeza na washauri wako, sisi Mwanza tuko tayari kuwa wenyeji wenu kila mtakapojisikia. Karibuni sana Mwanza. Nichukue fursa hii sasa, Mheshimiwa Waziri, kukukaribisha tusikie maelekezo yako. Karibu sana.
Ndugu zangu, naomba kwa heshima kubwa nitambue uwepo wa mkuu wa mkoa wa Mwanza, kaka yangu Mongella, na nikushukuru sana kwa makaribisho yako kwangu, lakini na timu ya viongozi na wadau wote ambao tumekusanyika kwenye mkutano huu wenye sura ya kongamano, lakini katika dhana hii ya kukuza sekta ya ngozi nchini. Kwa hiyo kupitia kongamano ama mkutano huu, ninaamini kabisa mtapata muda wa kutosha wa kujadiliana kwa kina na kuelezana hapa kwa kina, na ningependa sana mkutano huu utakuwa ni mkutano wa kitaalamu, lakini utaalamu utakuwa umejigawa katika makundi kadhaa. Wako wataalamu wabobezi waliosomea, lakini kuna wataalamu wabobezi wanaofanya shughuli hizo kila siku, kwa sababu wale wanaochinja ng'ombe kila siku, una uwezo wa kuchinja ng'ombe na ukawa mbobezi, lakini hujaenda shule, lakini wewe ukawa unajua kuliko aliyeenda shule. Na hapa leo ninaomba niwaombe sana wataalamu wangu mliosomea, msidharau ushauri wa wataalamu wabobezi wa uzoefu wa kazi ya sekta ya mifugo. Ni lazima utaalamu wa aina hizo mbili. Hapa leo tuwe na mjadala ambao unalenga makundi yote mawili. Mimi nina uzoefu, wazee wetu wanaweza wakakwambia eneo hili mvua ni lazima kila baada ya miaka 10 ikinyesha kutakuwa hapa na mafuriko. Lakini kunaweza kukawa na mtaalamu anasema nyakati zinabadilika, mafuriko sasa yanaelekea kaskazini na sio huku. Lakini acha baada ya miaka 10 mvua itanyesha na pale mafuriko yatatokea tu. Sasa kuna utaalamu wa namna tofauti, kuna uzoefu na ubobezi katika uzoefu, na kuna utaalamu wa ubobezi katika kusomea. Naomba leo mijadala yenu haya mambo mawili hapa yaoane vizuri ili tuweze kupata matokeo chanya. Sasa maeneo yepi ningetegemea sana mkutano huu utusaidie. Jambo la kwanza, tufikie mwafaka kwenye masuala yanayohusu upatikanaji wa malighafi zenye ubora. Kwenye business plan yetu, kemikali ambazo tunazitumia na tutazitumia kwa miezi 4 zitatoka nje ya nchi yetu. Sasa baada ya miezi 4 tunafanya nini? Lazima tuanze leo kabla uzalishaji haujaanza kufanyika katika viwango tunavyovitarajia. Ninajua hapa kuna viwanda Vinavyotengeneza kemikali vimehudhuria kwenye mkutano huu. Tungependa kujua uwezo wa viwanda hivyo ukoje. Na nasema haya ndugu zangu wanakongamano, kiwanda hiki kinategemea kuzalisha kwa siku pea za viatu 4,000. Kinategemea kuzalisha kwa mwaka pea za viatu zisizopungua 1,200,000. Ni uzalishaji mkubwa sana. Sasa kama tunataka kuwa na kemikali, ni lazima tuwe na kemikali za kutosha. Kama tunataka kuwa na bidhaa hizo za ngozi, ni lazima tuwe na bidhaa za ngozi za kutosha. Lakini kiwanda hiki kitakuwa kinazalisha pea za soli zisizopungua 3,000 kwa siku na zisizopungua pea za soli 800,000 mpaka 1,200,000 kwa mwaka. Kiwanda kikubwa sana ndugu zanguni. Lakini kiwanda hiki tunatarajia kitazalisha bidhaa nyingine za ngozi, ukiacha viatu na nini, bidhaa hizo nyingine zitakuwa kama 184,000. Hiyo sasa ni mikanda, pochi. Akina mama wa Tanzania wataanza kubeba pochi mali ya Tanzania, tena pochi za ngozi ya wafugaji wa Tanzania. Taanza maana tulikuwa tunajidai hizi pochi zina majina kweli kweli, hayo majina yote ni ya nje ya Tanzania. Hebu fikiria Mtanzania mwenzangu, leo tutaanza kutengeneza pochi za kisasa nzuri, pure leather, kutoka ndani ya Tanzania. Na wale wapenzi wa viatu, hivi ndio viatu vilivyoanza kuzalishwa na kiwanda chetu. Wakina dada watakuwa ni mashuhuda. Kiatu hiki ukikikuta sasa kwenye mabutiki ya huko mitaani Dar es Salaam, 250,000, ni pure leather. Na viatu hivi vyote huwezi kuvipata vikizalishwa ndani ya nchi, never. Lakini hii ni zawadi kwa Watanzania, tunaileta ndani ya Tanzania. Wenzetu wanaweza, kwa nini sisi tusiweze? Inawezekana tukiamua. Kwa hiyo jambo la muhimu sana, kila mmoja aonje kwamba kiwanda hiki ni lazima kiwe na umri na maisha marefu sana, kwa sababu ni kiwanda muhimu na ni kiwanda cha kimkakati.
Hiki umesema shilingi
55,000.